Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno
Kama mvua nini, yani hakujawa na jua kali sana. Unajua kuna watu pengine wanaweza kufikiri labda mechi inaweza ikawa na mvua pia siku ya mechi na nini, yani hakujawa na ule ukavu fulani, si umenipata eh? Kwa hivyo lakini shughuli nazo zimekuwa ni nyingi, lakini mechi ya Simba na Yanga bana ni bidhaa ambayo inajiuza yenyewe sokoni, yani haina haja kupigwa promo, haina haja na nini. Unaweza usione harakati nyingi sana kwenye hiyo wiki, lakini ikifika siku ya mechi watu wanaitika wenyewe tu kwenye uwanja, na ukizingatia performance ya timu hizi mbili katika siku za hivi karibuni zimekuwa ni kubwa sana, na hata pia kwenye msimamo wa ligi kuu kila timu ikishinda inaenda inajengeneza nafasi nzuri zaidi kwenye huu msimu. Kwa hivyo ni mechi ambayo inachagizwa na mambo mengi sana ambayo yanaifanya mechi hii ikifika siku ya mechi basi watu watakuwa na mwitikio mkubwa. Kwa hivyo mimi sitaangalia sana kuhusiana hii wiki ambavyo itavyokuwa, kwa maana labda sijui shamla shamla au labda watu kumepoa labda mtaani na nini, lakini mimi naamini siku ya mechi ikifika basi bado mambo yatakuwa ni yale yale, ni kwa maana ambavyo jinsi tumezoea Simba na Yanga inavyokuwa, yeah.
Kutokana na ujuzi wako, lakini pia kutokana na muda mwingi upo kwenye miswala ya michezo, tuanze sasa kuviangazia vikosi vya timu hizi mbili. Tuanze na wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wenyeji wa mchezo. Unakionaje kikosi, lakini pia kutokana na matokeo, wanasema historia japokuwa haina faida kubwa katika michezo, lakini lazima tuangalie historia ya mechi mbili za nyuma. Unaitazama vipi kikosi cha Simba chini ya kocha Robertinho kwenda kukabiliana na kikosi cha Gamondi ambacho kinaonekana kipo vizuri kushinda Simba?
Yes, kwanza kocha Robertinho Oliveira kama Mr. Objective, kwanza mimi naweza nikasema ni miongoni mwa mifupa migumu sana kwa Yanga. Kwa nini? Takwimu hazidanganyi. Tangu huko Vipers ya nchini Uganda aliweza kuifunga Yanga kwenye siku ya Mwananchi. Akija kuwa na Simba akaweza kuwafunga magoli 2-0. Akaenda kwa kupata ubingwa wa ngao ya jamii kwa mikwaju ya penalti kwa kutoka suluhu ya bila kufungana. Ina maana mpaka sasa hivi Robertinho Oliveira hajafungwa hata goli moja na Dar es Salaam Young Africans katika michezo mitatu ambayo wamecheza. Kwa hivyo ni mfupa mgumu kwa Yanga. Ni kwa nini amekuwa na tabia kwa mfupa mgumu kwa Yanga? Pengine ni kutokana na playing style yake, kwa maana aina ya wachezaji wa kwake na aina ya wachezaji wa Yanga. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambayo inafanya Robertinho kuwa mfupa mgumu mbele ya Yanga wakati wanapoenda kukutana, kwa sababu ni anajua kutumia udhaifu ambao Yanga wanao na anajua kutumia ubora wa kikosi chake ambacho wanacho kuadhibu Yanga. Kwa hivyo ukienda kwa takwimu Robertinho amekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Yanga. Nafikiri hii ni nafasi ambayo Yanga wanayo nyingine ya kuweza kuchukua alama tatu mbele ya Robertinho ama kumfunga Robertinho ambaye hajawahi kumfunga, lakini pia naona ni nafasi nyingine kwa Robertinho kuendeleza ubabe mbele ya Yanga. Kwa hiyo kuna vita kubwa hapa kati ya Robertinho na Yanga. Lakini pia Gamondi kwenye mechi dhidi ya Simba pale Tanga aliweza kumiliki Simba kwenye possession, umiliki wa mpira alikuwa mbele zaidi, alikuwa na asilimia kubwa ya nafasi za wazi, umeelewa, kwa maana zile chance created alizidi Simba kwa kiasi kikubwa sana, lakini mwisho wa siku scoreboard ikataliwa zaidi na objective zaidi za Robertinho. Kwa hiyo mimi ukija kuniuliza kuhusiana na swala la Robertinho akiwa na Simba dhidi ya Yanga, naona kidogo inampa matumaini makubwa. Na siku zote mchezo kama huu wa dabi ya Kariakoo, mechi ambayo ina intention kubwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kuna kitu kinaitwa football mentality ambayo ndani yake kuna kitengo cha winning mentality. Sasa winning mentality huwa inatengenezwa na historia ya timu, umenipata dhidi ya hiyo timu pinzani, umenipata takwimu, umenipata form ya ile current form, yani matokeo chanya ya siku za hivi karibuni, lakini pia na ile individual performance ya au wachezaji mmoja mmoja kwenye hizo mechi. Kwa hivyo ukitazama yote ni kama Simba inakuwa kwenye upande wake hivi, umenipata. Sasa kuanzia kwenye eneo la benchi la ufundi, wana kocha ambaye amekuwa bora kuliko Yanga, umeelewa? Ukija kwenye mchezo mmoja mmoja wa hivi karibuni, Simba ameonekana kupata matokeo mazuri zaidi, umenipata. Kwa hivyo haya yote yanatengeneza ile winning mentality nzuri kwenye kikosi cha Simba kuelekea kwenye huo mchezo, kitu ambacho kitawafanya wachezaji wawe comfortable, wasiwe na pressure, waone kwamba ni mechi nyingine ambayo waweza kufanya kitu kikubwa kuliko mechi nyingine ambazo zimepita. Lakini pia Simba ametoka kwenye kucheza mechi kubwa zaidi ambazo zina intention kubwa zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo yanajenga kikosi chao kuwa imara na kuonekana kwamba wanaweza kufanya vizuri mbele ya Yanga.
Kitu kingine nafikiri ni namna ambavyo maandalizi yamekuwa ni mazuri kwa upande wa kikosi cha Simba. Tangu wameanza kucheza kwenye African Football League dhidi ya Al Ahly, wakaja na mechi dhidi ya Ihefu Sport Club, wamekuwa na mwanzo na mwenendo mzuri. Kwa hivyo pia inawajenga wao kuwa na winning mentality nzuri zaidi kuelekea kwenye mchezo wa Yanga.
Katika ule mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara kuna michezo, Yanga amecheza michezo 7, huu utakuwa ni mchezo wa 8, na Simba amecheza michezo 6, huu utakuwa ni mchezo wa 7. Katika huyo michezo Simba ameonekana kuwa na makosa ya kujirudia katika eneo lake la ulinzi, pia katika eneo lake la goalkeeping. Kweli katika mchezo huu mkubwa, lakini pia mchezo ambao una tension kubwa, na kocha Gamondi ameonekana mara kadhaa katika viwanja vya Simba au kwenye zile mechi za Simba kwenda kuitazama mchezo. Unaona anaenda kuisoma madhaifu ya Simba au anaenda kuchungulia mechi jinsi ambavyo tactic kocha Robertinho anaenda kuingia au anaicheza michezo yake.
Hakuna kocha ambaye anaweza akatengeneza game plan ya mechi pasipo kujua udhaifu na ubora wa timu pinzani, mwendelezo ama mwenendo wao wa siku za hivi karibuni. Kwa hivyo ukitazama kwa dunia sasa hivi, kwa teknolojia ambayo tupo nayo, kuna namna mbili ya kuitazama timu. Unaweza kwenda kuitazama physically kwenye uwanjani inavyocheza, unaweza ukachukua video, unaweza kwenda kuzitazama mechi ambazo Simba wamecheza wakina, ukaangalia madhaifu yao, ukatambua na ubora wao. Kwa hivyo kuna uwanja mpana sasa hivi wa benchi ya ufundi kutambua haya yote kwa ajili ya kutengeneza hiyo game plan kwenye mechi, kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini haitoshi wewe kufanya hivyo, sio kama una sababu kubwa wewe kupata matokeo, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inahusisha pressure tofauti zaidi, na ndio mechi ambayo huwa inaibua watu wapya, Dabi Kariakoo huwa inaibua matokeo mapya, yani huwa inahusisha vitu vipya vingi sana ndani ya mchezo, na huwa inamalizika kwa namna tofauti ambavyo wewe umeweza kufikiria. Umenipata eh? Ukitazama msimu uliopita wakati Yanga ikiwa bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote na kuchukua taji la ligi kuu msimu uliopita, Simba hakuweza kufungwa na Yanga. Kwenye misimu ile ambayo Yanga wamechukua ligi kuu Tanzania bara, sawa, wakiwa pia unbeaten, Simba hajafungwa na Yanga. Msimu wa 2021-22 Simba alipata suluhu mchezo wote miwili dhidi ya Yanga. Wakaja kwenye ligi kuu msimu uliopita wakatoa suluhu mchezo mmoja, wakashinda mchezo mmoja. Si umeelewa? Kwa hiyo licha kwamba Yanga walikuwa bora kwenye misimu hiyo miwili mfululizo, lakini bado Simba walionyesha kuwa na uhai kwenye mechi za Simba na Yanga. Kwa hivyo kwa Gamondi kuweza kupata nafasi ya kuitazama Simba, kuna kuangalia udhaifu na ubora, haitoshelezi sana kwa kiasi kikubwa kwenda kuimaliza mechi ya Simba na Yanga. Inaamuliwa kwa vitu vingi sana ndani ya mchezo, lakini kikubwa zaidi ambacho kinaamua ni nani ambaye atakuwa wa kwanza kuamka kwenye mechi na nani ambaye atakuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa na form kwenye hiyo mechi. Kwenye mechi ya Simba na Yanga iliyopita, Simba anashinda magoli 2-0. Wachezaji wengi wa Simba ndio ambao walikuwa wameamka kwenye mchezo. Ndio maana nafasi ambazo walizopata kwenda kuzitumia kuliko wa Yanga ambao hawakuwa kwenye mchezo, walipata nafasi ya kuweza kuzitumia. So umenipata? Kuna muda pia unakuta mechi inamkubali mchezaji fulani wa timu fulani ndiye ambaye anakuja anaiamua mechi. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga huwa na pressure yake tofauti zaidi. Na mechi zote ambazo huwa ni dabi, kuna vitu vingi sana huwa vinapelekea kumaliza mchezo. Unaweza kaandaa kiufundi, unaweza kaja kimbinu, lakini mechi inakuja kuchezwa unashangaa vinakuja kutokea vitu tofauti zaidi. Ni kutokana na ile joto la hiyo mechi husika na ile pressure kuanzia ndani ya uwanja, wachezaji wenyewe. Na hii ndio mechi ambayo wachezaji hawahamasishwi, yaani wenyewe wanahamasika.
Sehemu gani ya kikosi cha Simba unaona kuna ubora lakini pia kuna madhaifu?
Yes, ukija kwenye point hiyo, ili utambue ubora na udhaifu, tunaangalia pia na numbers zinasema nini. Kama ni ubora tuangalie wanafunga, kama ni udhaifu tunaangalia wanaruhusu kufunga. Katika michezo takriban mitano mfululizo Simba amekuwa na kuruhusu magoli ya of course, yani dhidi ya Ihefu wameruhusu goli, dhidi ya Al Ahly michezo miwili wameruhusu magoli, umenipata, dhidi ya Power Dynamo michezo miwili ile wameruhusu magoli. Kwa hivyo wameonekana kuna possibility kubwa ya Simba kwenda kuruhusu magoli. Kwa hivyo huo ni udhaifu ambao wapo nao, na hata ukienda kutazama magoli ambayo amekuwa akifungwa, asilimia kubwa huwa anajengwa kwenye eneo la kiungo ya ukabaji, alafu then matokeo yake yanaenda kutengenezwa kwenye maeneo ya pembeni. Watu wanaangalia muda, watu wanaangalia tukio linapoenda kumalizika, ila waangalie sehemu linapoenda kuanzia. Kwa hivyo utaona mashabiki wengi wa Simba na watu wengi wakienda kuilaumu Simba kwenye maeneo ya pembeni, lakini kumbe udhaifu wako unaanzia kwenye eneo la kiungo, ndipo ambako timu nyingi pinzani wanajenga pale mashambulizi yao kwenda kuiataki Simba. Kwa hivyo nafikiri wakitambua hilo, benchi la ufundi wataweza kuwa imara, lakini kwenye ubora wao utatu mtakatifu wa Chama, Saido pamoja na Kibu Dennis umekuwa utatu mzuri sana ambao umekuwa na faida sana kwa Simba, ukizingatia pia na safu ya washambuliaji imekuwa bora sana.
Kwa upande wa kikosi cha Yanga,
Upande wa kikosi cha Yanga nao wamekuwa bora licha kwamba kwenye michezo mitatu mfululizo wameweza kushinda, wameshinda magoli takriban magoli 8, 3 dhidi ya Geita Gold, 3 dhidi ya Azam FC, 2 dhidi ya Singida Big Stars, magoli 6, magoli 2 na magoli 8 kwenye michezo mitatu. Magoli 8 ni kitu kikubwa zaidi ambacho wamekifanya. Kwa hiyo nao wana hiyo winning mentality kwa sababu wanaonekana kuna form nzuri ambayo walikuwa nayo kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hivyo nao nafasi wanayo ya kupata matokeo. Ni mechi ambayo iko 50-50 kwangu naona.
Shukrani sana.